Kwa makala iliyopita tulikujuza chimbuko la Uislamu na tukaweza kukuonyesha jinsi gani Maka kabla ya Muhammad kuanza kuitengeneza kwa kuleta habari za Mungu aliye Mungu Allah ilikuwa ni sehemu ambayo watu wengi walikuwa wakikusanyika na walikuwa na imani tofauti tofauti, kitu ambacho kilisababisha hata na miungu wakawa wengi ambao walifikia kiasi cha 360 ambao walikuwa wakiabudiwa ndani ya hiyo nchi kabla neno la Allah, neno la Muhammad aliyopeleka kulifikisha maeneo pale. Sasa leo ungana nami tuweze kuangalia chimbuko la neno Allah ambaye ndiyo Mungu wa kila mtu ambaye anaamini ndani ya dini ya Kiislamu, lakini bila kusahau kwamba hata Wakoreshi, hata watu ambao walikuwa wanaishi Israeli miaka ya zamani kabisa, nao walikuwa wakiitambua neno Allah kama Mungu. Wajua lina maana gani? Chimbuko lake ni nini? Kuwa nasi tena tujifunze zaidi. Kufahamu history sio kibaya, lakini kukaa bila kufahamu history yawezekana ikawa vibaya. Lakini hata usipojua sio vibaya. Confusing words. Sometimes inabidi tujue au inabidi tusijue, lakini kwa sababu tumepata lazima tujue, japo kuamini ukiwa tayari una imani fulani so hard. Kwa ujumla neno Allah ni neno la Kiarabu ambalo lina kifupi chake ambacho ni la ilah. Maana yake urefu wa hili neno tangia miaka hiyo Muhammad hajaweza kuingia Maka, hajaweza kufika Madina, hajaweza kuanza kutangaza hili neno alilokuwa nalo amepewa. Hili neno Allah lilikuwa likitumika na lilikuwa ni kifupi cha neno la ilah ambalo maana yake ni Mungu. Sasa hapa sio Mungu wa herufi kubwa. Kwa enzi hizo kabla Muhammad hajaanza kutumia maneno yake na kuanza kuhubiri alichokuwa amepewa, ilikuwa ni Mungu wa herufi ndogo, maana yake kumaanisha kile kwa Kiswahili tunasema Mungu. Ikumbuka kwamba hata na sisi nchi za Afrika kila kabila lina miungu. Utasikia wanakuambia kwa Mlungu, kwa nani, watu wengi sana wana miungu yao. Hata na hili neno nalo enzi hizo lilikuwa mojawapo ya maana yake likiwa linamaanisha Mungu. Remember, it had so many meanings. Wakristo wa Kiarabu na wapagani waliokuwepo kipindi hicho nchi ya Maka walitumia neno ilaha kwa maana ya Mungu wa herufi kubwa. Ilaha alikuwa akitumika kama Mungu aliyeumba mbingu na dunia, akaumba na kila kitu. Lakini enzi hizo Allah likimaanisha Mungu, lakini likimaanisha tena Mungu. Utasema hujaelewa, Mungu mkuu na Mungu mdogo. Hata Biblia za Kiarabu na Kiindonesia leo hii ukiangalia vizuri, ukaenda kusoma Biblia zao, neno hili hutumika neno Allah kwa maana ya Mungu, Mungu ambaye ndiye Mungu muumba mbingu na nchi, ambayo sasa hili neno Allah ndiyo linatumika. Yawezekana hata kulisoma tunalisoma vibaya kwa sababu ya kutokuwa na elimu ya Kiarabu. Lakini sasa Allah alikuwa akimaanisha Mungu, lakini tena alikuwa akimaanisha Mungu, alikuwa akimaanisha Mungu, alikuwa akimaanisha Mungu. Kwa wakati huo Injili ya Muhammad haijaanza kutangazwa. Wakati wa nyuma neno linalofanana na hilo lilimaanisha Mungu wa herufi ndogo, yani Mungu, na lilikuwa vile vile likimaanisha Mungu wa kweli au Mungu wa uongo katika lugha za Mashariki ya Kati kama Kigiriki, Kikaanani na Kiebrania walikuwa wakimjua hivyo. Lakini kabla ya Muhammad, Kaaba jengo lilitunza sanamu 360. Kaaba ilikuwa ni sehemu ambayo kulikuwa kumetunzwa sanamu na miungu 360. Sehemu hii sasa ilikuwa ikiitwa Beit Allah au maana yake ilikuwa likimaanisha nyumba ya Allah, maana yake nyumba ya Mungu. Baba yake Muhammad ambaye alifariki kabla Muhammad mwenyewe hajazaliwa alikuwa akijulikana kama Abdullah, maana yake mtumwa wa Mungu. Maana yake tangia baba yake Muhammad neno Allah lilikuwa likitumika, lakini kwa upande wa baba yake yeye alikuwa ni mtumwa wa Mungu, sio yeye. Neno lile ambalo ni jina lake lilikuwa likimaanisha mtumwa wa Mungu. Pia kabila la Wayahudi liliitwa Abdullah bin Salam. Utasema bado hujaelewa. Yaani maana yake kabila la Wayahudi lilikuwa likijulikana kama Abdullah bin Salim, maana yake ni watumwa wa Mungu, lakini wakibeba jina lingine la mtu wa aliyokuwa ni mkuu anajulikana kama Salam. Wayahudi hawa. Kwenye Bukhari juzu ya 5 kitabu cha 59, soma kiundani vizuri, utaweza kukutana na haya ambayo niko nakwambia. Lakini sura ya 13 tena 362 na ukurasa wa 20, amini ukurasa wa 241 utaweza kupata everything I'm talking. Miongoni mwa sanamu au miongoni mwa miungu iliyokuwa ikiabudiwa Maka, enzi hizo haijaanza kuhubiriwa neno lolote linalomtambulisha Mungu wa kweli. Mungu aliyekuwa akiabudiwa mkubwa alikuwa akijulikana kama Allah, maarufu vile vile kwa jina ambalo alikuwa anaitwa Huba, na huyu Huba alikuwa akiitwa tena Al-Ilah, ambaye huyu alikuwa mungu maalumu wa kabila la Wakureshi, naye alikuwa na mabinti watatu maalumu ambao na wao walikuwa wakiabudiwa kama miungu. Kutoka Allah kwenda Huba, kutoka Huba kwenda Al-Ilah, na mpaka hapo kuwa na mabinti zake watatu wakawa wanaabudiwa na wao, kwa sababu ni mabinti wa Mungu lazima waabudiwe. Lakini sasa ikilinganisha au ukilinganisha na nguzo 4 kati ya 5 za Uislamu, watu wa Maka kabla ya Muhammad walifunga kwa pamoja siku moja, walitoa sadaka kwa maskini wao, walisali wakielekeza nyuso Maka, na walifanya hija. Maana yake lazima walikuwa wakienda kuhiji, na ilikuwa ikijulikana kama umrah huko Maka. Kulikuwa na tofauti nyingi pia, lakini inashangaza kuona sasa hapa ndipo kizaazaa kinaanza kuonekana sintofahamu kati ya watu. Remember, by the time we talked about miungu waliokuwa ndani ya watu ambao walikuja kugeuka baadaye kuwa Wakristo, au miungu ilikuwa ndani ya Roma, miungu ambayo ilikuwa ndani ya Wayunani wale Ugiriki, miungu iliyokuwa ndani ya makabila ambayo kwa sasa hivi ukiangalia asilimia kubwa ni Wakristo. Hawa unaambiwa kuwa sasa vitu vingine vimekuwa adopted mpaka leo bado vinatumika makanisani. System inatumika. Kwa mfano kama siku ya kuabudu Jumapili, haikuwa kwenye Biblia kwamba lazima watu waabudu Jumapili, lakini kwa sababu ni system ambayo imeletwa na kusanyiko la watu, wakasema let us do this, sio siku ya Sabato tena, sisi ngoja tutengeneze. By the way, remind you kwamba mimi sio msabato, hafu ni mtu ambaye na mimi nasali Jumapili, by the way, kama ulikuwa fahamu. Lakini sasa ni kwamba tunasali Jumapili kwa sababu tumepangiwa na mtu, na huyo mtu alitoa system wapi? Ni pale pale ambapo tunaendeleza system ya wale miungu waliokuwa wakiabudiwa zamani, lakini sasa hivi tunapewa maneno ambayo ni softening, yani yanarahisisha sana, ya softening mioyo yetu na kutuambia kwamba hata ukiabudu siku fulani, siku si shida. Lakini wengine wanakuambia ni kwa sababu Yesu alifufuka siku ile. Kwa hiyo hatuabudu siku ambayo Mungu alisema tuabudu, tunaabudu siku ambayo tumepanga, ambayo Yesu alifufuka. Let me tell you this, kwa sababu ni challenge ambayo inatoka ndani ya history. Na I know kuna watu wanaumia kusikia vitu kama hivyo, but If the truth is there, we have to stick on it. Lazima tuseme ukweli ili watu waweze kutambua. Mimi naenda kanisani, lakini haimaanishi kwamba nisijue ukweli. No, wala nikishajua ukweli, one day I will know what to do. Sasa na ndani ya Uislamu kabla Muhammad hajaja, hao miungu walikuwepo, maana yake watu walikuwa wanaabudu wanavyotaka, kila mmoja anavyotaka kulingana na Mungu wake. Lakini sasa kulikuwa na tofauti nyingi sana pia. Lakini sasa kinachoshangaza kuona ni kuonekana mwendelezo wa matendo yasiyobadilika yaliyokuwa yakifanyika kwenye ibada za kipagani kabla Maka haijawa takatifu kama Muhammad alivyoifanya na enzi hizo za Kikoreshi, na yameweza kuendelezwa hadi sasa hivi, bado wanayafanya watu ambao ni wa Maka, watu ambao wanaamini ndani ya dini hiyo. Utasema hujaelewa ni vitu kama vipi? Kwa mfano, tumeshakwambia kwamba walikuwa wanahiji, na leo kwani hatuhiji? Tushakwambia kwamba walikuwa wanasali wakaangalia kibla, I don't know kibla Maka, lakini kwani siku leo unafikiri unakaa tu ili mradi umekaa unaangalia huko? Hapana, lazima kuna position lazima uchukue. Tumeshakwambia tena kulikuwepo na vitu vingine walivyokuwa wanafanya kwa miungu yao, ijapokuwa transformation imevifanya vikawa ni vitu vitakatifu kwa mwonekano ni vitakatifu. Je, ndani ni vitakatifu? Hapo hilo swali mimi na wewe namba tulitafute. Kama ambavyo mungu maalumu wa Kiyunani Zeus alivyotokana na neno Mungu lililokuwa ni Theos, jambo kama hilo limetokea miongoni mwa Waarabu kabla ya Uislamu kuingia ndani ya Waarabu. Ukiwa ndani ya JuaZaidi, I know sometimes unaweza kupewa topic ambazo ni hard na si ajabu wengine akachanganyikia akaanza kusema oh, la li imeenda hivi na hivi, lakini tujuzane hivi, unachokijua weka hapo chini watu wengine waweze kufahamu. Please, ndani ya JuaZaidi subscribe hapa chini ili tuendelee kujuzana.